Mimi napongeza sana vijana wenzangu kwa kuitikia mwito wa hii kazi kwa vijana. Alhamdulillah, sote tumejitokeza kwa wingi, alhamdulillah. Na naona kazi yafanyika hapa, kuna nina madada zetu na kuna wanaume wenzangu pia, alhamdulillah. Almuhimu, kitu cha muhimu mimi nilikuwa nazungumzia ni kuhusu mambo ya upande wa malipo inshallah. Walisema kwamba watakuwa wakitulipa kila siku, shona, kila baada ya kazi watakuwa tukilipwa. Wakabadilika wakafanya watakuwa wakitulipa kila baada ya wiki. Sisi hatuna neno na hilo, bora tu wasitudhulumu haki yetu. Haki yetu ndo muhimu. Sisi kazi tutaifanya.
Katika tulivyokwenda kule kuzungumza na wakubwa wale, wamesema watoto watalipwa, nafikiri baada ya wiki watalipwa, ndivyo tulivyoambiwa. Na mimi nina experience kwa sababu nishafanya kazi hii pamoja na NYS, nilifanya katika huduma. Tulikuwa tukifanya hivyo hivyo, twafanya kwa wiki twalipwa. Watoto wafagia kwa wiki walikuwa wakilipwa, na sisi wamama tuliokuwa tukipika kwa wiki tulikuwa twalipwa pesa zetu.
Sasa kuna tetesi
Pesa zao haziwezi kupotea. Saa nyingine huwa ni katika kufanya hesabu. Sisi tulifanya pia katika huduma, tukakaa ile maana yake tulifanya miezi mitatu, tukakaa, tukarudi tukafanya miezi mitatu ya mwisho, tukakaa kama wiki tatu tukawa hatukulipwa, lakini baadaye tukaja tukalipwa. Hakuna pesa za mtu zitakazokupotea.
Okay, shukrani.
Serikali haiwezi kudhulumu watoe vijana hivyo alafu kisha wawadhulumu, lazima mtalipwa. Na wajua, na kazi ni mipangilio na pesa ni mipangilio, lazima ziandikwe, zifanywe hivi, zifanywe hivi. Hatuwezi kupewa pesa hapo kwa hapo, ushaelewa? Hiyo kwa wiki pia si mbaya, sisi tushafanya, na hii naona hakuna tashwishi yoyote.
Na naomba serikali kuu na hapa hii serikali ya county, hii kazi ifanyike permanent, atupe kazi permanent, isiwe kazi nino temporary. Kwa sababu ikiwa kazi ni temporary, vijana watarejea tena nino mitaani, vibarazani.